Baada ya ushindi wa bao moja ambao Simba wekundu wa Msimbazi wameupata mbele ya FC Bravos bwana, pesa zimemiminika kama kawaida. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa hamasa yake kwenye michezo ya kimataifa na Simba hii leo kama ambavyo napata kushuhudia wamepata pesa, lakini ushindi wa Simba hii leo bwana ni wa bao 1-0, bao ambalo alipata kwa mkwaju wa penati. Jean Charles Ahoua ndio akipeleka nyavuni bao pekee, wakati pia FC Bravos wao walipata penati na kushindwa kuitumia. Sasa miongoni mwa sehemu ambazo watu wameonekana kulalamika kwelikweli hii leo ni namna ambavyo Simba ilikuwa ikicheza mchezo wake, ni sehemu haswa ya ushambuliaji. Mashabiki nje ya kwamba Simba wamepata ushindi, lakini pia watu ambao wamezungumza kuhusiana na eneo la ushambuliaji, watu wameshauri sana Simba kuendelea kuhakikisha eneo la ushambuliaji linafanya kazi, kwa sababu aina ya timu ambayo walikuwa wakicheza nayo sio timu ya kufungwa bao moja. Kwa upande wako wewe, hiyo umeionaje? Kwa upande wako hiyo umeichukuliaje? Tuambie. Na mchezo wa Simba umeuonaje baada tu ya kutamatika, na namna ambavyo Simba Sports Club wamecheza hii leo, umeridhishwa na kiwango kama shabiki mdau wa michezo na yule ambaye anafuatilia timu za Tanzania kwenye michuano ya kimataifa? Lakini hali ilikuwa hivyo bwana, mambo yalikuwa hivyo, dakika 90 zinatamatika. Simba alipata penati moja na FC Bravos walipata penati moja. Jambo la kushangaza ni kwamba FC Bravos bwana walichelewa kuingia nchini, wakaja nchini kwa ndege ya kukodi na mazoezi pia wamefanyia huko kwao, baada ya hapo wakaingia. Sasa watu wengi walikuwa wakiibeza na kuangalia hii timu ni kama timu ambayo inaweza ikashushwa mvua ya mabao mingi kwelikweli, lakini ilivyo tofauti ama isivyo kawaida ni kwamba kilichotokea mwisho wa siku FC Bravos walikaza wakapiga pia wao utatoa utoi, lakini mwisho wa siku matokeo yakabaki 1-0. Usiache kusubscribe, like na kucomment.